Dakika tatu za mtazamaji wa Global TV, hizi ni dakika tatu za JPM. Leo hii niko na Wilifredy Mollel, mzee kutoka Shangarai ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii akisema bora auliwe yeye abakie Magufuli. Mzee, dakika tatu hizi kwa nini wewe zitumie kuelezea kwa nini unasema uliwe wewe alafu Magufuli abaki?
Magufuli ni rais wa wanyonge. Tena Magufuli kazi anazozifanya mimi naunga mkono, hata mimi ningekufa kwa ajili yake, kwa sababu kazi anazozifanya mimi singefanya, na viongozi wengi hawafanyi hizo kazi. Na mimi kama mzee, bahati nzuri nimekuwa kwenye nchi hii uhuru mpaka marais wote waliyepita yeye watano. Katika watano Magufuli ni wa pekee, ni mtu aliletwa na Mungu, sio Magufuli amejileta. Kwa sababu Magufuli Mungu ndiye alimteua, na watu tulikuwa tunaomba pia tupate rais anayejali wanyonge. Nchi hii ilikuwa haijali wanyonge, leo Magufuli anajali wanyonge. Leo nchi ina pesa, leo nchi ina ndege, leo nchi ina mahospitali, leo nchi watoto wanasoma bure. Leo watu wanasema wengine wanafungiwa ndani, sisi tunaambiwa tufanye kazi. Rais anasema mimi siwezi kuwafungia watu wangu ndani, wacha wafanye kazi, na anajua hali za Watanzania ni waokotaji, na yeye anataka nchi, inataka kodi, inataka kila kitu. Kwa hiyo mimi kama mimi ninaamini kwamba Magufuli kazi anayefanya hakuna mtu anayefanya. Mimi hatujakaa, lakini Magufuli watu tungenyonyea damu ya Magufuli, hii nchi ingekuwa ni Ulaya. Na naamini kwamba nchi Magufuli angepiga miaka 20, hii nchi hata sisi wazee tungekumbukwa. Leo unakuta kuna mahali watu hawapati, hawali chakula hata saa 6. Unakuta viongozi wengine wenye viti wa vijiji, wa vitongoji hawana hata 100. Lakini kwa nchi ya Magufuli angeendesha nchi hii miaka 20. Naamini nchi kila mtu angekula kwa kuku, angekula ulaini, isingekuwa na shida, tungefanya kazi ndio. Lakini mzunguko wa pesa ingekuwa kila mtu ana pesa. Mimi hata kesho huyu anayesema yeye anayemtaka Magufuli aje kwangu.
Aje akuue alafu Magufuli abaki.
Tena sio kwa siri, sio kwa siri.
Lakini wewe una watoto wafikirie.
Watoto ni nini? Leo wanaje kwa hospitali ni nini? Ni watoto wangu, wajukuu wangu. Wacha watoto na wale watoto wanaishi kwa ajili pia Magufuli akili zake. Maana mimi kama ni mzazi wao, kama sina hela ningewapeleka hospitali na nini? Kama hospitali hamna wangepelekwa wapi? Kwa hiyo kinachonifanya kuunga mkono sio watoto. Watoto ni matokeo.
Okay, mwisho kabisa anatutazama kupitia Global TV. Unamwambiaje Rais Magufuli?
Mimi namwambia Rais Magufuli asiogope vijembe. Zaidi amtafute Mungu, maana yeye anamcha Mungu. Na kila jambo Magufuli anatamka anasema anamcha Mungu, kila jambo kwa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayemcha Mungu yule ni mtu wa Mungu na Mungu atamtetea mtu huyo. Kwani hata Magufuli nafikiri kama sio Mungu angeshakufa naye wangeshamtoa. Lakini kwa sababu yuko na Mungu, Mungu anakuwa mtetezi wake. Kwa hiyo sisi wao wengine wanyonge kama sisi, watu tafute sisi hatuna gharama kwa nchi hii. Tumesema hata gharama ya nchi hii.
Watafute waue tu, Magufuli abaki.
Hey, abaki aendelee na game.
Okay, anafahamika kwa jina la Wilifredy Mollel, mzee kutoka Shangarai huku mkoani Arusha. Ametrend sana kwenye video akisema kwamba bora yeye atolewe kafara ili Rais Magufuli abaki hivyo. Lakini wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki hapo chini, comment vizuri, uwe sehemu ya dakika tatu za JPM. Mimi naitwa Korumba wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku. Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni Double Star. Double Star? Yeah, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.